Hi darlings, je, unahangaika na nywele ambayo ni kavu kuliko maelezo au inajifunga sana kama ambavyo unaona nywele zangu hapa zimejifunga, hasa wakati ambapo unataka kuosha nywele yako yani inakuwa imejifunga? Leo naenda kuwaletea kitu kipya kabisa, ni pre-shampoo kutoka African Pride. Kama ambavyo unaiona, hii ni pre-shampoo guys. Hata mimi ni mara yangu ya kwanza kuitumia, lakini guys, hii product ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Unaipaka kabla ya kuosha nywele yako. Yani nywele yako vile tu umetoka, kama umetoka kufumua, umetoka kuisuka, au yani tu unataka kuosha nywele, kabla ya kuosha unaanza kuipaka hiyo pre-shampoo. Hii inasaidia kufanya nywele yako ilainike, isijifunge, yani inakuwa haijifungi fungi, inaondoa vile vifundo ambavyo vimejifunga, pia inaondoa ukavu kwenye nywele, inaifanya nywele inakuwa ina mng'ao mzuri, inakuwa laini, inakuwa kama sponge fulani hivi, amazing sweetheart, na pia ina define texture ya nywele yako vizuri. Unaweza kuona hapo nywele yangu inaonekana, yani kwa kupaka tu hiyo inaonekana nywele ina afya. Unaweza kuona tofauti kati ya huku nywele imepauka sana na imejifunga kuliko maelezo, na ukiangalia nikipitisha hivi vidole havipiti kwa sababu nywele imejifunga. Hii nywele sijaichana, ina kalne guys, tangu nimefumua sikuchana hii nywele. Na ukiangalia upande huu ndiko ambako nimeanza kupaka hiyo pre-shampoo. Unaweza kuona vidole vinapita vizuri sana. So baada ya kupaka ile pre-shampoo nikaenda nikakaa nayo ndani ya dakika 15. Unaweza pia ukakaa nayo ndani ya dakika 15 mpaka 30, kisha unaisuza tu na maji bila sabuni. Kama ambavyo unaona nywele yangu sasa imekuwa inachanika vizuri vizuri kuliko maelezo kama ambavyo unaiona, na inaonekana ina mng'ao, yani ule mpauko haupo. Hii pia inasaidia kuimarisha nywele yako. Kama nywele yako inakatika, inasaidia kuzuia nywele isikatike sweetheart. Kwa hiyo pre-shampoo ni kitu muhimu sana, muhimu sana sana sana. Hasa sisi kwa huku wa Tanzania hatuna hii kawaida ya kutumia pre-shampoo. Kwa hiyo ni mara kwanza nawaletea hii kama uanze kama na introduce kwenu uanze kutumia pre-shampoo, itakusaidia sana hata kama ni mtoto unamuosha nywele. Then baada ya hapo sasa tunaenda kutumia sasa shampoo ya Moisture Miracle kutoka kampuni ya African Pride. Kama ambavyo unaona hii shampoo kwanza ina consistency ambayo ni nzuri sana, na pia angalia povu lake guys, povu lake ni amazing, na ukiweka kwenye nywele haikakamazi nywele sweethearts, yani haikakamazi nywele. Hizi products ni moto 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 moto, yani ni nzuri kuliko maelezo. Kwa hiyo unaweza kuona ina povu, povu zito, povu zuri. Na mbali na hapo sweethearts, hii shampoo na hizi products kiujumla zinanukia vizuri kuliko maelezo. Kwa hiyo nywele yako itabaki inanukia vizuri, itabaki ina moisture, yani haijapauka wala haijakakamaa, na pia itabaki yani inaonekana kama imepakwa mafuta lakini haijapakwa mafuta sweethearts, ule mpauko na wala haikakamai, kwa sababu shampoo zingine ukioshea unakuta nywele inakuwa na texture kama ya katani hivi, lakini hii nywele yako inakuwa laini kuliko maelezo. Kwa hiyo hakikisha unasugua ngozi ya kichwa chako na unapitisha shampoo yako mpaka kwenye ncha za nywele zako kama ambavyo unaona na kuonyesha hapo, kisha unaenda unasuuza kwa maji masafi. Baada ya hapo nimetumia tu taulo kuikausha nywele yangu, na nywele yangu iko safi kabisa na inaonekana ina moisture, yani haijakuwa kavu. Na baada ya hapo sasa unaenda kupaka hiyo Moisture Miracle Leave-In Conditioner. Ni ya spray, hii sio nzito, ina maana haigandi kwenye nywele. Kwa hiyo unaweza ukaipaka bila hata kukaa kwenye kutumia dryer, bila kufanya chochote. Ni nyepesi lakini inafanya kazi madhubuti sweethearts. Unaweza ukaona napulizia kwenye nywele namna hiyo na inanukia vizuri kuliko maelezo sweethearts. Yaani nilitoka hapa nanukia kama pipi si pipi, yani sijui nanukiaje. Unaweza kuona nywele yangu texture yake imekuwa imara, imekuwa inaonekana ina afya, imekuwa ina mng'ao mzuri kuliko maelezo na inachanika vizuri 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 na kiulaini kama ambavyo unaona guys. Nywele yani chanuo au kitana kitapita vizuri na texture ya nywele yako itakuwa imebadilika, yani kutoka kwenye kipilipili ambacho kimekakamaa kimekuwa tu kama hakina afya, inaonekana nywele ina afya, ina ulaini ambao uko asilia. Kwa hiyo usihangaike tena na kipilipili, tumia hii process, utakuja kunishukuru baadaye sweethearts. Nawapenda sana na nitawaletea mengi zaidi kuhusiana na hizi products za African Pride na Kama una maswali yoyote unaweza ukafollow page yao ya My African Pride, watakupa maelezo yote. Mbali na hapo, zinapatikana madukani kote. So thanks for watching sweethearts, and I love you so much. Mimi niko hapa na enjoy nywele yangu. I hope na wewe utaenjoy hii. Ni nzuri pia kwa watoto, kwa hiyo usimsuke mtoto nywele zikawa mbaya. Bye bye.